أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم. Siku hii ya leo na usiku wa mchana huu wa leo itakuwa ni siku ya kwanza ya Lailatul Qadr. Kwa ibara nyingine nzuri, itakuwa ni moja ya yale nyusiku ambazo kuna dhana kubwa ya kwamba ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, usiku huo uliosifiwa mno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuficha, hakutueleza bidhabti hasa usiku huo ni usiku wa 19 au ni usiku wa ngapi, na huenda kuna siri kubwa kufichwa usiku huo wa Lailatul Qadr. Lakini usiku wa leo wa mwezi 19 ni usiku wa kwanza wa ihtimali ya kwamba ndiyo Lailatul Qadr. Alafu zinakuja nyingine 21, 23 ambazo riwayati ndiyo zinaishiria kwa nguvu kubwa. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku mkubwa, ni usiku mzito, lakini usiku huo umezidi uzito zaidi pale ilipoteremshwa Qur'an ndani ya usiku huo. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake ndiyo imeshushwa Qur'an. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hii Qur'ani tunayoisoma imeshushwa katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imeshushwa siku gani? Imeshushwa ndani ya Lailatul Qadr, ndani ya usiku wa cheo. Usiku huo ni upi? Ihtimal, inawezekana mwezi 19 usiku wa leo, Inawezekana mwezi 21, inawezekana mwezi 23. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Quran katika usiku wa Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qur'an hiyo tumeiteremsha vipi katika usiku wa Lailatul Qadr? Tumeiteremsha Qur'an kutoka pale ilipokuwa imehafidhiwa Lauhil Mahfudh, kwenye ubao unaoandikwa kila kitu. Tumeishusha Qur'ani kutoka pale tukaileta moja kwa moja kwenye kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo Mtume akawa ana maarifa, Mtume akawa ana knowledge, Mtume akawa ana ufahamu wa Qur'ani yote kwa ujumla. Baadaye ikaendelea kushuka kwa matukio kwa muda usiopungua miaka 23, ikawa inashuka kidogo kidogo kwa tafsili, kwa upana zaidi. Kwa hivyo tunapozungumza kushuka Qur'an ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, tunakusudia kwamba ilishuka yote kwenye kifua cha Mtume Muhammad. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Mungu anaisifu Lailatul Qadr, anaitukuza Lailatul Qadr, anasema ni bora kuliko miezi 1000. Kufanya ibada, kusoma dua, kuleta swala za sunna, kufanya dhikri ndani ya Lailatul Qadr ni bora usiku ule mmoja kuliko kufanya ibada miezi 1000. Khairun min alfi shahr. Uzito wa Lailatul Qadr, ukubwa wa Lailatul Qadr, si usiku wa kawaida usiku huo. Khairun min alfi shahr. Lakini si hivyo tu, tanazzalu almalaika waruhu, malaika hushuka usiku ule wa Lailatul Qadr. Kila mwaka, kila ikifika Lailatul Qadr malaika hushuka. Lakini si malaika tu, waruhu, na ruh pia hushuka katika usiku huo. Awe ruhu ni Jibril au awe ruhu ni mmoja katika malaika wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushuka katika usiku huo, kuonyesha uzito wa Lailatul Qadr na umuhimu wa Lailatul Qadr. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, Lailatul Qadr ni usiku wa baraka. Mungu mwenyewe anautamka kwamba ni usiku wenye baraka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka. Tumeiteremsha Qur'ani katika usiku mzito, fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin. Kwa hivyo usiku wa leo wa 19 na usiku wa 21, usiku wa 23, Mungu anasema ni usiku zenye baraka. Nini baraka? Tunaposema hili jambo lina baraka, huyu mtu ana baraka, huu usiku una baraka, maana yake ni nini? Maana nzuri, naomba uibebe hii. Maana yake jambo likiwa na baraka, maana yake Mungu anapeleka malaika wake kuwa na wewe katika hilo jambo, ndiyo jambo lenye baraka. Tunaposema jambo hili na baraka, ina maana kuna malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako na wewe katika hilo jambo.
Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao malaika wanakuwa wako na sisi, kwa sababu ni usiku wa baraka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, usiku wa Lailatul Qadr. Tanazzalu almalaika waruhu fiha, malaika wanashuka, ruh na yeye vile vile hushuka katika usiku huo. Katika tunaposoma adhiya, dua zilizopokelewa kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait, na tabaan bila shaka ni ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwemo al-Imamu Sajjad kwenye dua ya 44 kwenye kitabu chake maarufu Sahifatu Sajjadiya, Zaburi Ali Muhammad, dua ya 44 Al-Imamu Sajjad alikuwa akimuomba Mungu, dua ndefu. Ndani ya dua hiyo anaomba, anasema hivi Al-Imamu Sajjad: thumma faddala laylatan wahidatan min layalihi ala layali alfi shahr wasammaha laylatal qadr. Tatanazzalu almalaika, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun daimul barakati ila tulu'i alfajr ala man yasha'u min ibadihi bima ahkama min qada'ihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa alhimna ma'rifata fadlihi wa ijlala hurmatihi. Imam Sajjad anasema kesha Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani akaufanya usiku mmoja ni usiku maalum kuliko usiku 1000, akauita usiku huo usiku wa Lailatul Qadr, ambao malaika ushuka katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Uzito wa Lailatul Qadr. Tanazzalu almalaika, malaika na ruh wanashuka. Wanakwenda wapi? Wanakwenda misikitini. La shaka kufika kwao misikitini si vibaya, kuwabariki waumini na kuwaombea msamaha waumini, lakini wapi wanakusudia kwenda? Wapi hasa msafara wa malaika? Maneno mazuri haya. Kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, malaika hawa walikuwa wakishuka, msafara huo moja kwa moja unakwenda kwa Mtume Muhammad. Ukifika unafanya nini kwa Mtume Muhammad? Ukifika unampa salamu Mtume Muhammad. Lakini si hivyo tu, unamuonyesha mipango na taratibu za mwaka mzima zilizopangwa kwa wanadamu wote duniani. Sayyiduna Muhammad anatasharraf kwa kuonyeshwa watu wako wamepangiwa kitu gani na wamewekewa taratibu gani. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Walikuwa wanaelekea kwake, wanamuonyesha makadirio. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ale alikuwa anajua mambo yetu, taratibu zetu, tulichopangiwa alikuwa anatambua, na akitaka kujua anajua. Na hili halikubakia hapo tu, limeendelea mpaka sasa hivi tukizungumza kila wiki, matendo yetu sisi tuliyokuwa hai huonyeshwa kwa Mtume Muhammad. Mwenyewe anasema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni bora kwenu, lakini hata kufa kwangu ni bora kwenu. Kwa nini? Kwa sababu matendo yenu ni kifa yanaonyeshwa kwangu, nikiyaona mazuri namshukuru Mungu, nikiyaona mabaya Ninamwambia Mungu, wasamehe umma wangu, usamehe ummati wangu. Kwa hivyo Lailatul Qadr ni usiku ambao malaika wanaposhuka wanakwenda kupiga magoti kwa Mtume Muhammad na kumpa ripoti ya mipango iliyopangwa ya mwaka mzima. Kwa lugha ya kisasa anaonyeshwa bajeti ya serikali ya kimungu inavyoendeshwa kwa ndani ya mwaka ule. Mtume Muhammad leo hayupo, malaika wanaendelea kushuka, ruhu naye anaendelea kushuka. Sasa ruhu huyu anakwenda wapi? Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah anasemaje? Anasema malaika wakishuka, ruhu akishuka, tamdhi ila imami al-asr al-imami al-hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanaposhuka malaika wanakwenda moja kwa moja kwa imamu wa zama zetu, al-Imamu al-Mahdi, kwa sababu ndiye mrithi wa kiti cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na katika hadithi ya vizito viwili ambayo ndiyo hadithi sahihi iliyotajwa kwenye vitabu vya Waislamu ya kwamba Mtume ametuachia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Baiti. Ahlul Baiti makusudiwa yake ni makhalifa na viongozi na maimamu 12. Wa kwanza wao ni al-Imamu Ali na wa mwisho wao ni al-Imamu al-Mahdi. Al-Imamu al-Mahdi ambaye ndiye wa 12, huyu lazima awe hai. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema lan yaftariqa hatta yarida alayya al-haud, siku zote itakuwepo Qur'ani na Ahlul Baiti, siku zote lan yaftariqa hatta yarida alayya al-haud, haviachani viwili hivyo, vitaendelea kubakia. Qur'ani itabakia na Ahlul Baiti watabakia. Ahlul Baiti aliyopo ni huyu imamu wa 12 Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fatamdi ila imami al-asri alayhi salam watatasharrafu bilhuduri ladayhi. La ilaha illa Allah. Malaika wanahudhuria kwa imamu wa zama, wanapata baraka na sharaf ya kuonana na al-Imamu al-Mahdi. Wallah, wao ndio wanapata baraka. Fayaridu alayhi ma qaddara likulli ahadin min almuqaddarat, wanamuonyesha imamu wa zama mambo yaliyopangwa kwa waja, mambo yaliyopangwa na vitu vilivyopangwa kwa wanadamu. Lailatul Qadr ndio usiku ambao mambo ya watu hupangwa na kuonyeshwa kwa imamu wa zama kwenye kipindi tulichokuwa nacho. Kwa hivyo ni usiku ulioshuka Qur'an kwenye kifua cha Mtume. Ni usiku ibada za siku hiyo ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Ni usiku ambao matendo ya watu hukadiriwa. Ni usiku ambao malaika hushuka ndani yake na ruh vile vile hushuka katika usiku huo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapoizungumza Lailatul Qadr tunazungumza usiku mzito na usiku mkubwa mno. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa akiutafuta usiku huo aupate, na kwa kuwa ihtimali kubwa ipo katika kumi la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akikaza kanzu yake, alikuwa akifunga kibobwe, yani alikuwa siku 10 za mwisho hakuna tena kulala, bali siku 10 za mwisho alikuwa akiwahama wake zake, hana habari na wake kipindi hicho tena mpaka 10 la mwisho limalizike.
Akiitafuta nini? Akitafuta Lailatul Qadr. Na si hivyo tu, maimamu wetu walikuwa hivyo na mawalii wa Mungu wakubwa walikuwa hivyo. Sintomsahau aarifu huyu mtu wa Mungu huyu mkubwa As-Sayyidul Qadhi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye Al-Allama Tabatabai mwenye Tafsirul Mizani anasema kila tulichokuwa nacho ni kutoka kwa Sayyidul Qadhi. Alikuwa akisomesha kwa nguvu kubwa sana mwezi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Ramadhani ndo alikuwa na nguvu ya kutoa darsa, lakini likifika 10 la mwisho anapotea, haonekani mpaka siku ya Idi. Anatafaragh kwa ajili ya ibada. Moja ya kubwa ni aipate Lailatul Qadr. Hapa napenda nitoe shubha. Watu wengi au baadhi ya watu hudhania kwamba hiyo Lailatul Qadr ni kitu kinafanya kutokea mbinguni. Yani kuna nyota moja kubwa inatokea, yani kuna mazingira ya kwamba kuna kitu cha ajabu ajabu kidogo huwa kinatokea, kwa hiyo ukikutana nacho umekutana na kheri kubwa. Lailatul Qadr ni ule usiku wenyewe, ule usiku ambao inawezekana ni wa 19, ni wa 21, ni wa 23. Si kwamba kuna kitu kinaonekana, kuna mwanga mkubwa au kuna nyota kubwa inashuka, kwa hiyo watu wanaisubiria nyota ya jaha. Nyota ya jaha inashuka kwenye Lailatul Qadr. Ukiona hiyo basi ukiomba wewe chote umekubaliwa. La, Lailatul Qadr ni usiku ule wenyewe ambao si lazima uone nyota ndio umeiona Lailatul Qadr. Lailatul Qadr utaiona kwenye amali na ibada. Wanawazuoni wanathibitisha kwamba katika masiku ambayo dua inakubaliwa ukiwa na matatizo yako ni Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr. Hii ni tajruba ya maurafa. Kwa hiyo ni usiku msiukose, si usiku wa kulala. Wanasema katika masiku ambayo dua hukubaliwa ni Layali al-Qadr, ni usiku za Lailatul Qadr. Mmoja katika mashekhe wetu wakubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameondoka duniani hapa Tanzania miaka kama 4 au 5 iliyopita. Naomba nisitaje jina lake. Amewahi kutueleza alikuwa na matatizo. Anasema yale matatizo kila alikuwa nikimuomba Mungu kwenye zile siku za Layali al-Qadri, yale matatizo huondoka. Asema hii ni kwa tajruba yangu niliyoiona kwenye maisha yangu. Kwa hivyo ndugu zangu, Lailatul Qadri ambayo iko mbele yenu, mnao usiku mzito na mkubwa wa kumnyenyekea na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lipi zuri la kuombwa ndani ya Lailatul Qadri? Umuombe Mungu kitu gani? Naomba nitaje mambo sita ya haraka haraka. Jambo la kwanza, muombeni Mungu taufik, awawezesheni muweze kufunga muumalize huu mwezi. Nani ana uhakika kwamba ataogaidi katika sisi? Billahi alaik. Tunao marafiki zetu, tunao ndugu zetu ndani ya mwezi huu ya masiku haya Ramadhani wameondoka, wameshindwa kuikamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameshindwa kuukamilisha. Kwa hiyo hatuna yakini ya kwamba tutafika mwisho wa Ramadhani. Kwa hivyo la kwanza tumuombe Mungu taufik ya kutupa nguvu ya kuweza kufunga na kuumalizia siku zilizobakia. Lakini la pili la kumlilia Mungu ndani ya Layali al-Qadri ni Mungu atupe taufiki ya kuweza kusimama qiyamu Ramadhan, salatu laili. Wangapi katika sisi tunaamka kwa ajili ya kula daku? Tuko wengi tunaamka kwa ajili ya kula daku. Tukishakula daku tunarudi tena kitandani saa 10, saa 9 ambao ni muda wa qiyamu lail, ndiyo muda wa kuswali salatu laili rakaa 11, ndiyo muda wa kuswali swala ya witri, ndiyo muda wa kusoma dua usahar, dua Abi Hamza Thamali mwenyewe Sayyidi wa Maulaya Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi wa Ramadhani akisimama anaswali zaidi ya rakaa 100. Ikikaribia karibu na alfajiri saa 9 anaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa dua inayoitwa dua ya Abi Hamza Thamali. La ilaha illallah, dua nzito na maneno makubwa, maneno ya kutisha. Sayyidi akhrij hubba dunya min qalbi wajma' baini wa baina al-Mustafa khiratika min khalqik wa a'azzi al-mursalina ilaik wanqulni ila darajati at-taubati ilaik faqad afnaitu bitaswifi wal amali umri. Maneno makubwa na maneno mazito. Ilahi in afauta faman aula minka bila afwi. Mungu, kama unawasamehe watu basi wewe una haki ya kusamehe. Wa in adhabta faman a'dalu minka bilhukmi, lakini Mungu kama utaniadhibu hakuna muadilifu kama wewe. Irham fi hadhihi dunya ghurbati, mimi hapa duniani ninapita tu, siku zangu ni chache, idadi ya vidole. Mungu naomba unirehemu, unihurumie. Dua nzuri inataka taufiki muomba Mungu kusimama muda huo, wa ila unaweza ukala daku, kala ugali wako na dagaa, ukarudi usingizini ukalala. Kwa hiyo la pili ni kumuomba Mungu hivyo. Lakini la tatu, la ilaha illa Allah, la ni'mata a'zama min as-siha. Muombeni Mungu afya, muombeni Mungu awaondoleeni maradhi, mabalaa ya sukari ambayo yamezidi leo, mabalaa ya presha, magonjwa ya ajabu ajabu. Ndani ya Layali al-Qadri muombeni Mungu hayo maradhi ayaepushe. La ni'mata a'zama min as-siha, hakuna neema kubwa kama vile afya. Lakini la nne, muombeni Mungu mpate taufiki ya kwenda kuhiji nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpate taufiki ya kufanya ibada ya hija, ibada nzito, ibada kubwa inayosafisha roho na kumsafisha mwanadamu. Hakuna ibada mfano wake. Lakini la tano, muombeni Mwenyezi Mungu awarefushe umri wenu, upate umri mrefu, uishi miaka 150, 130, akupe umri mrefu na afya safi kabisa, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raha iliyoje miaka 120 bado unasimama kwa ajili ya salatul layl. Raha iliyoje, una nguvu zako bado. Lakini la mwisho, muombe Mwenyezi Mungu awapeni riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Muwe na uwezo wa kifedha, muwe na magari mazuri, mmiliki nyumba nzuri, muwasomeshe watoto wenu kwenye vyuo vizuri, watoto wenu wasome kwenye shule nzuri, watoto wenu wasome kwenye vyuo vikubwa maarufu, wawe wasomi wakubwa, wawe mainjinia wakubwa, wawe watu wazito. Muombeni Mungu awapeni taufiki hiyo. Na haya yote nayatoa kwenye dua ya al-Imam Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma rabba shahri Ramadan munazzil al-Quran hadha shahru Ramadan alladhi anzalta fihi al-Quran wa anzalta fihi ayatin bayyinatin min al-huda wal-furqan Allahumma urzuqna siyama wa a'inna ala qiyamih Allahumma sallimhu lana wa sallimna fi wa tasallamuhu minna fi yusrin minka wa mu'afat waj'al fima taqdi wa tuqaddir min al-amri al-mahtum wa fima tafruqu min al-amri al-hakim fi laylati al-qadr min al-qada'i alladhi la yuraddu wa la yubaddal an taktubani min hujjaji baytika al-haram المبرور حجهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عنهم سيئاتهم واجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري وتوسع علي من الرزق الحلال. Mambo sita yametajwa katika dua, ndiyo mambo haya Ya kuyaomba katika usiku wa Lailatul Qadri, ambapo usiku huu wa leo wa mwezi 19 itakuwa ni usiku wa kwanza, na msikiti huu Masjidul Ghadir utafanya ihya hiyo mpaka asubuhi. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku wa leo ni amani tupu ndio hutawala na utanda mpaka asubuhi. Kwa hiyo sio usiku wa kulala. Kwa haraka haraka, amali zinazofanywa ni amali gani usiku huu wa leo? Kuna amali za aina mbili. Kuna ibada zinazofanywa tu usiku wa leo wa mwezi 19, na kuna ibada ambazo zinafanywa masiku yote ya Lailatul Qadri 21 na 23. Sasa usiku huu wa leo amali za kufanya ni zifuatazo. Amali ya kwanza ni kuoga josho kwa ajili ya Lailatul Qadr. Josho hili Al-Allama Al-Majlisi anasema ilivyo bora zaidi ni uoge kabla ya magharibi au baada ya magharibi. Kabla ya magharibi au baada ya kushaswali swala ya magharib uoge, ili ukiswali swala ya isha au ukiswali magharibi na isha uwe umekushaoga. Hii ni ibada ya kwanza. Jambo la pili ni kuswali rakaa mbili. Kuna rakaa mbili maalumu ambazo zinaswaliwa usiku huu wa leo, ambazo zinasomwa katika kila rakaa. Baada ya kusoma alhamdu unasoma qul huwallahu ahad mara 7, alafu baada ya kumaliza hizo rakaa mbili unasema astaghfirullah wa atubu ilaihi mara 70. Katika riwayat ukiswali rakaa mbili hizo na ukaleta istighfari hizo, hunyanyuki mahala ulipokuwepo ila umesamehewa madhambi yako yote uliyoyatenda. Ibada ya tatu, na hii ibada ina athari kubwa sana. Hii inaomba kwa kweli mtu asiiache katika Lailatul Qadr. Maulama wanasema hii moja ya sehemu inayokubaliwa dua ni hii ibada hii nzito na muhimu sana. Unachukua msahafu unaufungua. Baada ya kuufungua unamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa kitabu hiki ambacho kimeshushwa ndani ya mwezi huu na yaliyoko ndani ya kitabu hiki, na ndani yake kuna jina lako kubwa na majina yako mazuri, na ndani ya kitabu hiki yametajwa yale mambo ambayo yanaogopwa na yale mambo ambayo yanatarajiwa kuyapata. Mungu, nakuomba kuanzia leo, kama jina langu umeliandika kwenda motoni, kuanzia leo nsiende motoni. Umeufungua msahafu, alafu omba unachokitaka huku unaiangalia Qur'an. La ilaha illa Allah. An-nadharu ila al-Qur'an au an-nadharu ila al-mushaf ibada. Tendo la kufungua msahafu na kuangalia ni ibada, dua inakubaliwa. Ya nne, msahafu huu ufungue. Baada ya kuufungua uweke kichwani, alafu sema: ewe Mola wangu wa haki, kwa haki ya hii Qur'an na kwa haki ya yule uliyemtuma kwa hii Qur'an na kwa haki ya kila mu'min ambaye umemsifu ndani ya Qur'an na kwa haki yao kwako wewe na kwa haki yako wewe Mungu kwa watu wote. Mungu, hakuna anayekujua zaidi isipokuwa wewe mwenyewe ndio unajijua. Alafu unaanza kusema mara 10, Mungu nakuomba kwa jina lako wewe ya Allah, bika ya Allah mara 10, bi Muhammadin mara 10, bi Aliyin mara 10, bi Fatimata mpaka imamu wa 12 bilhujja mara 10. Baada ya hapo omba haja yako. Katika dua zinazokubaliwa kwa haraka, na dua hii ya kuweka msahafu si dua ya kuikosa katika siku hii ya leo, usiku huu wa leo. Lakini la tano, kwa haraka haraka, muda wetu umekwisha, ni kumzuru Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ziara zimejaa kwenye Mafatihul Jinani, ziyaratul warith unaweza kuwamzuru, ziyaratu Ashura, bali unaweza kusimama juu ya nyumba yako ukamzuru kwa kumsalimia assalamu alayka ya Aba Abdillah, pia inatosha, umemzuru al-Imam al-Husaini.
Lakini jingine ni huu usiku wa leo kutokulala. Hakikisha huu usiku wote unaumaliza kwa ibada, si kwa kulala. Lakini la saba ni kuswali rakaa 100. Rakaa 100 ukizisoma, ukiziswali kwa kusoma sura zitakuchukua masaa 3. Ukiziswali pasi na kusoma sura yoyote zitakuchukua takriban masaa 2. Ni muda mfupi sana, rakaa 100. Hizi ni amal na ibada za leo. Alafu ni dua usahara, zile dua za kukesha, dua ulbaha, dua Abi Hamza Thamali, dua zinazosomwa usiku wa Ramadhan zimejaa kwenye vitabu vya dua. Ndugu zangu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliuona ni umma dhaifu, ni watu wanaoishi muda mfupi, ni watu hawaishi miaka mingi. Mungu akawapa zawadi. Zawadi yenyewe ni nini? Ni Lailatul Qadri, ambayo ni khairun min alfi shahr. Zawadi hii tusiipotezee muda, na Masjidul Ghadir inshallah itahuisha amali hii, na ningefurahi kwamba hivi mlivyojaa basi mjae usiku wa leo katika kuhuisha siku ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Khadijata al-Kubra umm al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقيموا الصلاة.